Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana, kuwavaa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakihusisha ugomvi wa mwanadada Jacqueline Wolper na mume wake. Hapa namzungumzia Rich Mitindo na kumtagi bwana mkubwa Alikiba kusema kwamba huu ugomvi wa Jacqueline Wolper na Rich Mitindo umetokana na bwana mkubwa Alikiba. Na ikumbuke kwamba kipindi fulani hivi mwanadada Jacqueline Wolper alishawahi kuweka wazi kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba Alikiba ndiye mwanaume ambaye amevunja usichana wake, kwa maana kwamba ndiye mwanaume wake wa kwanza na yuko tayari kurudiana na Alikiba. Na ifahamike kwamba hivi sasa bana Alikiba bana ni miongoni mwa wanaume ambao wako single, japokuwa amekuwa akihusishwa mara kadhaa kutoka katika mahusiano na mwanadada Maua Sama, lakini dhahiri shida kwamba wapelelezi wa mambo wanasema kwamba hakuna mapenzi baina ya Alikiba na Maua Sama. Kila kinachoendelea ni kwamba Maua Sama bana na Alikiba wana project ambazo wamekuwa wakizifanya. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba huu ugomvi ambao umetokea siku ya jana baina ya mwanadada Jacqueline Wolper na mume wake Rich Mitindo, huenda Jacqueline Wolper sasa anataka kutimiza kile ambacho amekuwa kikiwaza kwa muda mrefu, kutaka kurudiana na bwana mkubwa Alikiba, kwa sababu alishasema ya kwamba yuko tayari kurudiana na bwana mkubwa Alikiba endapo kama Alikiba atakuwa tayari kurudi kwenye maisha ya mwanadada Jacqueline Wolper, kwa sababu ni yeye ndiye mwanaume ambaye amemvunja usichana wake na kiukweli amekaa kumwaza mara kadhaa. Sasa kwa hii kauli bana, baadhi ya mashabiki walizungumza mengi sana kipindi kile baada ya mwanadada Jacqueline Wolper kuzungumza hivyo na kusema kwamba Jacqueline Wolper yupo katika mahusiano na mume wake Rich Mitindo na amezaa naye watoto wawili. Sasa kwa hii kauli ambayo alikuwa akizungumza, aoni kama anamkosea mume wake, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anaweza akaona mwanamke wake anamsifia mwanaume mwingine alafu akafurahia. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba huenda hata ugomvi umetokana na iko ambacho Rich Mitindo huenda alimind kile kipindi baada ya mwanadada Jacqueline Wolper kuweza kumzungumzia bwana mkubwa Alikiba na kusema kwamba Alikiba ndiye mwanaume wa maisha yake na ndiye ambaye amevunja usichana wake, kwa maana kwamba ndiye ambaye amevunja bikira yake. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii tokea siku ya jana baada ya mwanadada Jacqueline Wolper kutangaza kusema kwamba hataki watu wamhusishe katika mapenzi na Rich Mitindo na kusema kwamba anachotaka ni talaka yake kutoka kwa Rich Mitindo na wala hataki tena kuombwa msamaha, kwa maana kwamba mlango wa Rich Mitindo kwenye maisha ya mwanadada Jacqueline Wolper tayari ameshaufunga na funguo yake ameitupa mbali kabisa, kwa maana kwamba hataki tena kumrudisha Rich Mitindo kwenye maisha yake, kwa maana kwamba baadhi ya mashabiki walitamani kuelewa kwamba kwa nini ambacho Jacqueline Wolper amefanyiwa na mzee mzima Rich Mitindo mpaka kuweza kuzungumza kauli kama hii, lakini walipopeleza waligundua tu ni mambo ambayo yapo ndani ya familia yao, kwa maana kwamba hakuna mtu ambaye anafahamu kwamba kwa nini mwanadada Jacqueline Wolper ameamua kuzungumza yale, kuna ugomvi gani ambao unaendelea na mume wake. Kwa hiyo imebaki tu siri yao, lakini walipopeleleza tu huenda watu wakasema kwamba na ndio maana aliamua kumhusisha Alikiba kusema kwamba huenda Jacqueline Wolper anataka kutimiza ile ndoto yake ya kutaka kurudiana na mzee mzima Alikiba. Kwa hiyo hivi sasa mwanadada Jacqueline Wolper yuko single na bwana mkubwa Alikiba pia yuko single. Kwa hiyo tayari huenda wilaya bana wakatangaza kuwa katika mahusiano. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki tokea siku ya jana mwanadada Jacqueline Wolper atangaze kuachana mume wake Rich Mitindo bana. Sasa baada ya mashabiki kuzungumza hayo bana, bidada Mange Kimambi ameamua kuliingilia kati hili swala. Tokea siku ya jana Mange Kimambi amekuwa akilizungumzia hili swala la mwanadada Jacqueline Wolper na mume wake Rich Mitindo na kumwataki sana Jacqueline Wolper kusema kwamba kama angekuwa hamtaki huyu Benten ni bora angemwacha muda mrefu sana kuliko kumpotezea muda wake, kuliko kumtengenezea mazingira kumnyanyasa kwenye maisha ambayo amekuwa akiishi kutokana na pesa alizokuwa nazo, na kusema kwamba itoshe tu kusema kwamba kauli ambayo amekuwa akizungumza mwanadada Jacqueline Wolper mara kadhaa na huyu Rich Mitindo amekuwa akiishi tu kinafiki. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani, kuonekana kwamba kama vile hajafurahiwa hata kidogo mwanadada Jacqueline Wolper kutangaza kuachana na bwana mkubwa Rich Mitindo ambaye amemzalia watoto wawili, na kusema kwamba kiukweli huko Tanzania wa mama wenye pesa mishangazi bwana amekuwa akiwatesa sana Harvey Benten na kumtagi pia mwanadada Shilole na kusema kwamba Shilole naye pia amekuwa akimnyanyasa sana mume wake Romi Siridi na amekuwa akibadilisha badilisha Benten kwa maana kwamba amekuwa akilingia pesa aliyokuwa nayo bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii baada ya kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi all the way from Marekani kupitia ukurasa wake wa TikTok baada ya kuruka live. Sasa kwa hiki ambacho mashabiki wamezungumza kusema kwamba Jacqueline Wolper ana mpango wa kurudiana na mzee mzima Alikiba, Mange Kimambi amekizungumza kusema kwamba hebu acheni kumuingiza Alikiba kwenye mambo yenu ya kipumbavu, kwa maana kwamba Alikiba hawezi kurudiana na Jacqueline Wolper hata siku moja, na wala hakukuwahi kuwa na historia ya Jacqueline Wolper kuwa katika mahusiano na huyu Alikiba, ila tu kipindi kile Jacqueline Wolper alizungumza kusema kwamba sijui yeye amevunjwa bikira na huyu Alikiba kwa kutaka tu kutafuta kiki tu kwa mtandao wa kijamii ili aweze kuuza product.
Zake. Na itoshe tu kusema kwamba wasanii wengi especially wa kike huko nchini kwetu Tanzania wamekuwa wakipitia wasanii wakubwa ili waweze kutrend kwa mtandao wa kijamii, na kusema kwamba sijui Alikiba alisha kutoa kimahusiano na Jack Wolper ni kitu ambacho hakiwezekani kamwe, kwa maana kwamba Alikiba hajawahi kutoa kimahusiano na Jack Wolper, na msimhusishe Alikiba kwenye mambo yenu ya kipumbavu. Ugomvi wa Jack Wolper na mume wake ni wao wenyewe, kwa maana kwamba hatujui wamechokozana nini, hatujui wana nini ambacho mkifanya tena, huenda ikawa labda hata ni kiki wameamua kutengeneza ili waweze kutrend kwa mtandao wa kijamii, lakini kusema kwamba sijui Alikiba ndiye sababu ya Jack Wolper kugombana na Rich Mitindo ni kitu ambacho sio cha kweli. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani kwa hiki ambacho kinaonekana kwamba ugomvi wa Jack Wolper na mzee mzima Rich Mitindo umetokana na bwana mkubwa Alikiba, kwa kumaanisha kwamba Jack Wolper anataka kurudiana na bwana mkubwa Alikiba kwa ile kauli ambayo amezungumza kusema kwamba Alikiba ndiye mwanaume wa maisha yake. Ni jambo ambalo kwa kweli kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii na watu kuunga mkono hiki ambacho amezungumza Mange Kimambi na kusema kwamba ni kweli kabisa Alikiba wasimhusishe kwenye mambo ya kipumbavu, kwa sababu Alikiba yuko busy na mambo yake na wala Alikiba sio mtu wa mitandao ya kijamii. Wamekuwa tu wakimhusisha kwenye mambo yake puuzi ili waweze kutrend na kuzua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kwa please baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimhusisha Alikiba kwenye mambo ya kipumbavu, especially kwenye ugomvi ambao unaendelea hivi sasa baina ya mwanadada Jack Wolper na mume wake Rich Mitindo. Bwana, nadhani kwamba hii kauli ambayo alizungumza kipindi kile mwanadada Jack Wolper na kusema kwamba anatamani kurudiana na bwana mkubwa Alikiba, unahisi kwamba ni kweli ameamua kutafuta vurugu na mume wake ili waachane waweze kurudiana na Alikiba, au unaungana na mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho amezungumza kusema kwamba Alikiba asimhusishe kwenye mambo ya kipumbavu kwa sababu hakuwahi kutoa kimahusiano na huyu mwanadada Jack Wolper, amekuwa tu akijitafutia trend kwa mitandao ya kijamii? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba mwanadada Jack Wolper atarudiana na bwana mkubwa Alikiba, na kama unaamini kwamba ni kweli Alikiba na Jack Wolper walikuwa wapenzi. Baada ya kudrop ya comment hapo chini, tutakutana video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vingine kana mko na trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia unaweza katano notification kwa kubonyeza alama ya kengele. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.